Mzee, bado tunawaza kile nilichokuambia?
Dr. Roy,
Yes.
hivi unajua mwanadamu yeyote anapokuwa anapewa taarifa zile ambazo hakuzitegemea ni kawaida kuwa hivi?
Yes. Ni kweli. Usijali. Sio janga, ni ugonjwa ambao unatibika na unasikia dawa vile vile.
Kweli?
By kesho nitakuletea dawa uanze dozi.
Dr. Roy, mimi niseme asante sana kwa kunijali na kunithamini. Lakini Dr. Roy, mimi naomba nikuulize kitu kimoja.
Yes.
Huu ugonjwa umeanza lini?
Sijui kwa sababu wengine huwa wanazaliwa nao, wengine wanaopata ukubwani.
Okay.
Yeah.
Okay. Someone is fooling me.
Odi.
Karibu nani?
Ni mimi baby, odi.
Oh, jamani, pambe yangu.
Mambo.
Nimekumisi.
Nimekuja.
Wewe ndo umefika sasa hivi, muda huu ni wakati wako. Kuna muda wa mapenzi na kuna muda wa marafiki. Sasa hivi ni muda wako baby.
Ama nije baadaye?
No, huwezi kwenda sehemu. Nimekumisi. Alafu isitoshe na kuona kama umechoka. Nahitaji nikufanyie massage mwanangu.
Sawa.
Sonia! Baby njoo kuna mgeni. Baby, baby, mbona kama una joto? Unaona? Umechoka. Nahitaji nikufanyie massage. Usijali. Utakuwa. Sonia.
Oh, tuna mgeni.
Usifanye hivyo macho yako. Angalia. Chuna tu wakali.
Mimi bwana.
Kula pambe yangu afu nitesee. Alafu wewe hauna aibu wewe Sonia. Unamwangaliaje mtu hivyo? Yeye macho yako umeshindwa kuweka panzia.
Sasa nimefanya nini?
Umejichangamsha ovyo bibi. Naona vimacho vimejichangamsha wenyewe. Nisikwambie ukweli? Ah bwana una ubabai wewe. Sasa sikiza nikwambie. Mtindo ni ule ule, utanisamee tu. Pambe kama unavyoiona imekuja, huu muda wa kutoa ushaelewa. Sio mtoto mdogo, mtu mzima aambiwe tazama.
Kwa hiyo unamaanisha niondoke, si ndio?
Pambe imekuja imekwisha. Kwa tu kaifanya shughuli yake nje na kuja. Nikimalizana naye tu nakuja. Jamani, mbona sana una wivu hivi, umekuwa shetani wewe, umekuwa jagulu. Ah.
Vipi huyu?
Hajarudi bado.
Hivi huyu atakuwa anaishi kwa Aisha kweli?
Bila shaka. Ed, Sonia hana sehemu nyingine yoyote anaweza kuwa zaidi ya kwa Aisha.
Yuko napo. Hata jana hakulala kwa Aisha.
Aisha ndo amekwambia hivyo? Mbona
Jana usiku tumekesha na Aisha club. Na maanisha usiku mzima tulikuwa na Aisha club.
Ed, kama hajupo kwa Aisha, basi kwa navyomjua mdogo wangu Sonia, hana sehemu nyingine, atakuwa amelala kwenye vibaraza tu vya watu.
Yaani
Edi, najua unampenda sana Sonia, lakini una kibarua kikubwa sana cha kumfanya awe yule mwanamke ambaye wewe unataka awe.
naelewa. Binadamu tumeumbwa na moyo na hisia tofauti tofauti.
Sawa.
Acha mimi nikuache.
Basi sawa. Usichoke bana. Sawa. Kwa kweli mtoto hapana.
Sifai kukasirika, pale ni kwake. Na yeye pia ana haki ya kujifurahisha. Upo sahihi rafiki yangu Aisha. Edi, mbona hajanipigia simu mpaka sasa hivi? Amenisahau.
Sijui nilimbwata ama mapenzi, yani nashindwa kujielewa.
Ni kweli nampenda, lakini hakuna mapenzi ambayo hayahusiani na pesa. Na Edi hana pesa. Siwezi kuishi kwenye hali ya kimaskini kiasi hichi.
Una shida gani? Maana ufiki hapa kama una shida.
Uko sahihi kabisa. Siwezi kufika hapa kama sina shida.
Mwanzoni ulikuwa unakuja na ghafla tu ukakata mguu.
Labda unafikiria ingekuwa mwisho na ulivyosikia ulifanya nini?
Anyway, mimi nataka kulala. Sema una shida gani?
Kwa hiyo mimi sipaswi kuja kumsalimia mpenzi wangu kujua hali yake inaendeleaje?
Mpenzi wako muda wote huo umekaa bila hata mawasiliano, bado unahesabu kuwa una mpenzi?
Sada, unamaanisha nini kuongea?
Sikia nikwambie Salo. Umebadilika sana Salo. Wewe sio Salo yule ambaye mimi nilikuwa na date naye.
Sawa, mimi nimeshakuelewa. Naomba tuyamalize twende ndani tuongee.
Kufani?
Swali gani sasa hilo? Si tunaenda kuongea?
Salo, siwezi kuingia na wewe chumbani. Siwezi kuihatarisha afya yangu kwa sababu yako. Yaani hilo kitu sahau kabisa.
Yaani wewe ni mvurugaji wa mambo sana wewe. Yaani haujawahi kuweka vitu vya watu sawa. Lazima utaharibu. Aishengesha imefuata nini hapa? Mapema yote hii miatu kaa jokeri. Kufatana fatana tu kisa mmezaa.
Na haya ndio maisha uliyochagua, si ndio?
Wewe koma. Koma, achana na maisha yangu.
Lazima nifuatilie maisha yako kwa sababu wewe ni mzazi mwenzangu.
Wewe sikiliza. Achana na maisha yangu. Na uwezo wa kujifanyia chochote nachotaka kwenye maisha yangu, najipangia chochote nachokitaka. Siwezi kupangiwa na mtu yoyote. Haswa haswa wewe mpumbavu. Kwanza nitaki hata kuongea naye, mwanaume zima anashindwa kutafuta vitu vya kufanya sababu yake maisha ya watu.
Nenda ndani wao. Midevu kaa shule, yaani hata ndevu hujanyoa. Kuta kwa kusamba sambana ukuta kwenye majumba ya watu. Unakuja kwa surprise mpaka vinakukuta vitu. Yaani wewe
Sada, mimi nimebadilika kweli, sikatai. Lakini nimebadilika kwa sababu nakupenda. Na ujauzito wa Tuli ndio unaonisumbua sana.
Nitaweka wapi mimi sura yangu ukijua nimekusaliti na kuna uthibitisho?
Oi, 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 oi.
Hivi Edi, unajua kwamba Sada ameniacha?
Hata Sonia pia. Lakini brother, tuachane nao. Inaonyesha wale huu ni msimu wao wa kukataa watu.
Msimu? Hapo hakuna cha msimu mwanangu. Kama yule Sonia yule. Yaani wewe ndio alikuwa akupendi toka mwanzo.
Sasa brother, wewe mwenye mapenzi ya dhati, unayependwa yani, mwenye mahaba, leo kiko wapi? Upo zako baa, una stress za mapenzi, unakunywa zako bia. Eh? Tena wewe rasta kabisa. Utumii nyama, wewe unakula zako samaki. Mimi nikajua tunacho tu tunautumia nyama. Wewe wa samaki vipi? Vipi Salo?
Edi wewe una masiara sana mwanangu. Ila kaa ukijua mimi Sada hawezi kuniacha. Zile ni hasira tu ambazo yuko nazo sasa hivi. Kwa sababu aliniambia nibadilike na sikubadilika, na ndio maana niko hivi.
Sio mbaya kujifariji. Si unajua imani inaweza kusogeza mlima.
Muda nao umekuwa sio rafiki. Sasa tafadhali, kesho utakapokuwa unakuja nyumbani kumtibu mzee, usije ukasahau dawa zangu.
Ni sawa, usijali.
Well, najua Tina amechukua namba zako. Niwe na ombi moja. Ikatokea amekuuliza chochote kuhusiana na mimi, kukuuliza chochote kile, Dr. Roy, tafadhali naomba unistiri, usimwambie shida yangu.
Siwezi. Na hata hivyo alinipigia asubuhi tukaonana.
Mlizungumza nini?
Alikuwa anataka kujua kuhusu ripoti yenu. Na pia alikuwa anataka kujua kwamba kama una mpango wa kando ama vipi.
Yaani hili mimi nililijua tu. Tina lazima atataka kunifuatilia kupitia wewe.
Na kingine aliniomba nikushauri kama vipi mtumie mfumo wa kupandikiza mbegu.
Mbegu unapandishaje?
Ipo hivi, unakuwa kama dona, tunatoa mbegu tunapandikiza kitaalamu.
No. All right. But nikukumbushe tena, tafadhali usimwambie kitu chochote kile Tina. Yeah?
Ya, nakuelewa.
Uwe na usiku tulivu.
Okay.
Kwani hao wanajionaje hao? Wanajiona vipi yani? Wanaona sisi ni watu kuvurugwa akili. Ila mimi nitawakomesha. Mimi si ndo Salo. Natafuta mtoto mmoja mbichi, mtoto mzuri, afu natimba naye maskani. Nawatia tu machungu.
Hapana, sasa hayo maneno ya mfamaji. Lakini brother, kuanzia leo mimi sitaki kunywa tena pombe. Kwa sababu jana nimekunywa pombe. Kila nilichokifanya haikuwa akili yangu. Yaani sirudii kunywa pombe. Yaani hata niwe na situation gani ngumu, sinywi pombe tena. Kwa sababu kila maamuzi niliyochukua jana yamenigharimu sana. Wewe mwenyewe una brother. Jana hiyo hiyo nimeibiwa pikipiki yangu. Tena jana hiyo hiyo nimetembea na rafiki wa mpenzi wangu. Siwezi tena kunywa pombe. Kwa nakushauri na wewe, hayo mawazo yako hayo, tafuta namna nyingine ya kuyatoa, lakini sio kwenye pombe.
Sasa kama ni hivyo, acha na mimi ni enjoy kama ulivyo enjoy wewe jana. Nataka nitafute mtoto mbichi, mtoto wa kwenda. Nitembee naye mpaka kule. Niwatie tu machungu.
Nisikilize. Blaza, kabla ya kutafuta huyo mtoto mbichi wa kwenda kuenjoy naye na kuomba, rudi kwanza kwa Sada.
Wazo zuri hilo.
Nenda kwa Sada ukaongee naye. Brother, wanawake haitakiwi kuwapa pointi. Ukilewa, ukitafuta mtoto mkali, tunawapa cha kutuongelea. Wanawake huwa wanazingua. Alafu tukizingua ili kujitoa stress tuonekana tumezingua zaidi. Wewe nenda kule kaongee na Sada.
Kumbe una akili muda mwingine. Hii utalipa bili basi. Mimi ngoja niwahi.
Ah, ni mwenyewe hata Sky hapa.
Kwani
Hivi kwa ulevi huu unahisi au unadhani tunaweza kweli kupata mtoto?
Kwani nimeanza kunywa pombe leo? Si kila siku nakunywa.
Na ndio maana tunashindwa.
Wale wangapi bwana na watoto?
Na una uhakika gani kwamba ni wa kwao?
Basi hata hao pia nao watakuwa na kazi. Maana si haba nao wanalea.
I swear. Pombe inapunguza your performance. Yaani mimi hata sielewi. Kwa sababu end of the day hii tafsiri yako it's yours, it's very unique. Yani ni wewe peke yako ndo ambaye una hiyo taswira kwenye kichwa chako and siwezi hata kukuelewa. I don't even, yani, sikuelewi. Kwa nini una tafsiri ya peke yako?
Sikia. The only thing I can promise you right now is a baby. So tafadhali kuwa na subira.
Subra. Subra, unaniambia mimi, unaongea na mimi kuhusu subra. Subra ni ipi? Subra ni mamako masimango yake ya 247 kubezana. Ha? Kwamba I have to understand kila saa kila saa. Sizai, mgumba, hivyo. Hiyo ndo subra unayoiongelea.
Yataisha. Yataisha.
Sada. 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 Afadhali umeamka.
Salo, mbona ni usiku sana?
Ah, unaweza ukanifungulia mlango tuongee?
Hapana. Nenda tu, nitakuja kuongea na wewe kesho.
Hivi kwa nini Sada unanichukia kiasi hiki?
Sikuchukii Salo. Nimekwambia nenda, nitakuja kuongea na wewe kesho.
Okay, kama ni hivyo basi naomba uniambie unanipenda.
Salo, please tafadhali naomba uondoke. Hapo sio sehemu salama kwako.
Si uniambie tu ili mimi niende.
Aya, nakupenda Salo.
Aha, sasa kama unanipenda naomba nifungulie mlango niingie.
Mlango wa kufungua sifungui na kukupenda nakupenda.
Sawa basi kama ni hivyo hamna shida.
Naomba uende tafadhali.
Sawa. Bila wasiwasi mimi nitaondoka.
Aya. Salo, bado uko hapo nje?
Sasa mpenzi wangu unataka niende wapi? Na nimekuambia nipo hapa kwa ajili yako wewe.
Na mimi nimekwambia nakupenda, ila nenda, nitakuja kuongea na wewe kesho.
Yaani Sada unanifanya kama mtoto mdogo vile. Yaani unanipa pipi niinyonye, mate yakiisha kisha useme mimi msumbufu, si ndio?
Sawa, basi acha nikufungulie.
Hey, naomba nifungulie mpenzi wangu.
Tulia, tulia.
Tulia. Wewe nyamaza.
Siri ya mwana ijuae mama ni ukweli huo, oh, sio sababu mtoto kumkana. Aye, aye. Kitanda hakizai hanamu, ni ukweli huo, oh, sio sababu mtoto kumkana. Aye, aye. Na mapenzi ya wawili, na kwenye mapenzi hakuna siri. Mama, aye, aye. Binadamu tumeumbwa kusahau, hasa pale ukiwa nacho, tukipata tunaanza madharau. Aye. Huku baba kamkana mwana, yule naye kapewa mwana.